Originality yake ni aje? Na siku ya leo nataka kuhubiri juu ya hii jina ambayo Petro aliambia Yesu amwambie, kwa sababu Biblia inasema hapa Yesu alimwambia, Petro aliona Yesu akitembea kwa maji, akaona akitembea kwa maji, ndio huyo anatembea, akamwambia kama Yesu ni wewe, kama ni wewe Yesu. Unajua nyinyi, huyo mtafsiri aliandika vibaya, huyo alitafsiri alisema kama ni wewe Yesu niambie nije. Original language iko imesema hivyo. Soma kwa Kiingereza usikie. Kama ni wewe Yesu niambie njoo. Na ukiniambia njoo nitafanya nini?
Ntakuja.
Nitakuja. Na Yesu alisema njoo. Aliposema njoo, Petro, msifikiri eti meli pale walikuwa ilikuwa kama hapa, alifanya fanya mguu hivi kwanza, akasikia kitabu na mbinju. Sai na alikuwa au aliruka kutoka kama huko kare, wana wasumbele au aliruka kama kutoka hapo. Sasa nataka uimagine hapo akiteremka hapo.
Tubulu.
Hapo akiwa katikati ilikuwa ni nini msikilia? Faith, imani. Aliruka kwa imani. Kwa sababu gani alikuwa na imani? Kwa sababu Yesu alisema jina nini? Kwa nini jina ilikuwa ya maana mpaka Petro atake Yesu aseme hiyo jina? Kwa nini? Ukisoma Kiingereza unasikia kama ni wewe Yesu niambie nini?
Njoo.
Kwa nini hakumwambia kama ni wewe Yesu nakuja? Think big. Think big. Lazima tuangalie why was Petro so aliona jina John ni very important Yesu aiseme kwa mdomo wake.
Hapo akisema ataikupatia power.
I want you to think big. Are you thinking?
Mm.
Are you thinking?
Mm.
Kwa nini Yesu aseme njoo? Na kwa nini Peter ambembeleze Yesu, kama ni wewe sema njoo, na kama ni wewe ukisema njoo hivi mimi nitatembea kwa nini?
Kwa maana
Na Yesu akasema njoo. Why? Sasa nataka kwanza tuanze kufikiria ni lugha gani walikuwa wanaongea.
Kim.
Walikuwa wanaongea Kiebrania.
Mm.
Yesu maisha yake yote alikuwa anahubiri na anaongea Kiebrania. Hakuwa anaongea Kigiriki. Lakini wakati wa kuandika Biblia, wale waandishi waliandika na nini?
Kingiriki.
Kama sisi tunaongea Kimeru, lakini ukisema tuende tukaandike, tunaandika Kiingereza. Kama mimi hii kitabu sijui, siwezi andika kwa Kiswahili. Ninahubiri kwa Kiswahili lakini siwezi. Hata hii nilisaidiwa na AI kutafsiri hii kitabu. Mungu wa Kristo. Nilibidi niandike na Kiingereza kwa sababu ndio lugha nafanya nini? Naelewa. Sasa hawa kuongea walikuwa wanaongea Kiebrania, lakini kwa uandishi walikuja wakaandika nini?
Na king
Kwa Kiyunani. Waliandika kwa Kiyunani. Sasa hebu tuangalie sasa kama walikuwa wanaongea kwa Kiebrania, tuangalie hii jina Paul Peter na stress upon jina come ina maanaje? Kwa nini kwa Kiebrania ilikuwa inasema aje hiyo jina? Kwa Kiebrania ilikuwa inasema nini? Wala tuende kwa Kiebrania sasa. Ukienda kwa Kiebrania hiyo jina njoo ilikuwa inasema aya. Aya. Hiyo jina aya ndio inaingiana sana na sisi wa Meru. Kwa sababu sisi wa Meru tunasemanga iyo. Si ndio? Tunasema iyo. Wale wa Yunani walikuwa wanasema aya, aya. Akisema aya ni kama kusema nini? Iyo. Na hiyo jina tena ukienda kwa Kigiriki, sasa walipokuwa wanaandika kwa Kigiriki inasema bo, bo, bo. Hiyo bo, bo. Kwa Kigiriki. Kwa Kiingereza ni kama. Kwa Kiswahili ni njoo. Kwetu kwa Kimeru ni eyo. Are you getting the point? Sasa hebu tuangalie kwa Kigiriki, jina bo inamaanisha nini? Jina bo kwa Kigiriki ni become, become, become. Lakini jina haya kwa Kiebrania inasema kuwa, kuwa, mbi. Hiyo ndio jina la Kiebrania. Sasa hebu tuangalie tunapofanya Bible hermeneutics, Tunasema ukipata jina na unataka kuielewa sana hiyo jina katika Biblia, enda to the first mention. Huko mwanzo ilipokuwa mention, huko mwanzo ilikuwa inamaanisha nini? Uteremke na hiyo jina kuifuata. Sasa first mention ya hii jina aya tunaiona kwa Biblia wapi? Bwana asifiwe. Mwanzo 1 mstari wa 3 inasema, tunaona the first hiyo jina na Mungu, Bwana Mungu akasema.
1:3 inasema, Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru.
Ehe. Ehe. Sasa hapo jina aliposema iwe, hapo anasema iwe, hiyo jina iwe nuru, iwe, alikuwa anasema aya. Hiyo jina iwe, alikuwa anasema nini? So hii jina Peter anataka hapa isemwe ni ile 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 jina huyu huyu Yesu alikuwa anatumia kwa kuumba. Bwana asifiwe.
Amen.
Are you getting me? Mnaninyita, mnaniita, mnanishika. Hii jina Peter alikuwa anataka Yesu aseme ilikuwa ni ile ile jina Yesu alikuwa anatumia kwa nini?
Kwa uumbaji.
Kwa uumbaji. Kwa sababu alikuwa anasema iwe miti, alikuwa anasema iwe aya miti, aya ng'ombe, haya kuumba kwote, alikuwa anasema aya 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 aya. Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Na hii ndio jina Yesu alitumia kwa Peter, na Peter alitaka atumie hiyo jina kwa sababu anajua Yesu akisema aya atafanya mambo mawili. Jambo la kwanza, atamtengenezea barabara katika maji. Haleluya. Jambo la pili, atamuwezesha Peter kupata imani na uwezo na ushindi na ujasiri wa kuruka kwa imani, atoke pale juu ateremke akanyange pale Yesu amemtengenezea hiyo barabara. Haleluya. Na ndio sasa alihitaji hiyo jina haya Yesu aiseme na mdomo yake. Na tunaona ya kwamba Peter alijitengenezea hiyo miracle na akafanya the first miracle in his life. Na miracle hiyo ni ya kuambia Yesu, niambie haya. Na ndio nawaomba washiriki wa Kangeta, siku ya leo makambi haya tuweze kutengeneza miracle yetu ya kwanza ambayo itakuwa ni muujiza katika maisha yetu, ambayo ni muujiza sisi wenyewe tunatengeneza kwa kumwambia Yesu, sema haya kwa shida zangu. Haleluya. Na shida zako zitaisha. Useme haya Yesu, useme haya katika challenge ile niko nayo katika maisha, katika kukosa pesa kwangu, katika ugonjwa wangu, katika kukosa mchumba kwangu, katika kukosa watoto kwangu, katika shida yoyote ile uko nayo, tunahitaji Yesu aseme haya, upate nguvu ya kutoka hapa uende shule.
Amen.
Haleluya. Ya kutoka hapa uende ukatafute kibarua, kwa sababu Yesu amesema haya, ukitoka utatembea pale watu wanaanguka, wana sink, wewe utatembea ukiwa juu na watu wataona muujiza huo. Haleluya. Utapata kazi na utaendelea kufanya kazi ya Mungu. Na huyu huyu Yesu ndiye anasema kwa Mathayo 11 mstari, ama wacha nihifadhi hiyo ya siku ya mwisho. Hebu tuende Marko 1 mstari wa 17. Marko 1 mstari wa 17 tunaona Yesu akisema nini?
1:17 kitabu cha Marko inasema, Yesu akawaambia, njooni mnifuate.
Ehe. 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 Yesu alipokuwa anaambia wanafunzi wake, anawaita, alikuwa anawaambia aya, mnifuate. B. Na ndio anaambia Petro, njoo nifuate, nitakufanya mvuvi wa nini? Kwa sababu Yesu anapokuita, Yesu anapokuambia aya, anakugeuza. Yesu anapokuambia aya, wao walikuwa mtu useless, unakuwa mtu baseless, unakuwa mtu fake. Yesu anakugeuza, unakuwa somebody very useful in the community. Yesu wewe ulikuwa mtu wa kupotea, mtu wa kuisha, wewe hauna maisha katika dunia hii, lakini Yesu akikwambia aya, unageuka, unakuwa ni mtu wa kurithi uzima wa milele. Bwana asifiwe. Na ndio alienda akaambia wanafunzi wake, akawaita kuambia haya, kujeni niwafanye wavuvi wa nani? Watu. Akawageuza. Watu walikuwa magaidi, kazi yao ni kujua kuvua samaki tu, Hiyo ndio kazi walikuwa wanajua. Akawageuza, akawaumba upya, akawatengeneza upya, kwa sababu Yesu wetu ni muumbaji. Akawafanya kuwa wavuvi wa nani? Wa watu. Bwana asifiwe. Hebu tuangalie fungu lingine, na ndio anasema hivi katika kitabu cha nini? Unajua shida yangu sioni vizuri hapa. Na ndio anasema hivi katika Revelation 17 verse 21. Sorry, Revelation 1 17 verse 1 ile tulikuwa tunasoma jioni. Anasema nini? Anaambia yule nani? Njoo huku.
17:1 inasema, akaja mmoja wa wale malaika saba wenye vile vitasa saba, akanena nami akisema, njoo huku, nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi.
Asante sana. Yesu akikwambia njoo, uitikie kwenda. Bwana asifiwe.
Amen.
Unaonyeshwa mambo makuu. Haleluya. Yesu akikwambia njoo makambi, ukuje makambi. Yesu anakuonyesha mambo makuu. Yesu akikwambia njoo umfuate, unaenda unaona mambo haujawahi kuona katika maisha yako. Aliambia Yohana njoo nikakuonyesha mambo ya future. Na kweli Yohana alionyesha mambo ya nini? Ya future. Pia ukisoma 21 verse 9 alitumia the same njoo. Na ukienda Revelation 22 verse 17 tunaona anasema, hebu soma tusikie. Revelation 22 verse 17 inasema nini?
Na Roho na bibi harusi wasema njoo, naye asikiaye na aseme njoo.
Bwana asifiwe. Roho anaendelea kusema njoo kwa sababu anataka kugeuza watu wake. Ye Roho na bibi harusi wanaendelea kusema njoo, na ndio anatumia sisi tunaosikia hiyo sauti, tunaendelea kupropagate hiyo sauti ya Bwana yanayosema njoo, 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 aya, kwa sababu Yesu tayari ametengeneza njia, Yesu tayari ametengeneza maisha mapya, Yesu tayari ametuandalia maisha mazuri katika dunia hii, na tunataka tufuate hiyo barabara yake, hiyo njia yake ya kufaulu. Tusome fungu la mwisho, Mathayo 11 mstari wa 28. Tusikie vile inasema. Hiyo ndio fungu la mwisho, na mimi nimaliza na hii sermon. Hakuna haja ya kuambia sana. Mwambakirira ndio inakiawe. Haya, inasema nini?
Njooni kwangu.
Soma vizuri. Wapi sauti?
Naam, inasema hivi, Mathayo ni 11:28.
Ehe. Ehe.
Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Ehe. Asante sana. Yesu anasema aya. Alipokuwa anatumia lugha hapo, alisema aya, kila mtu ana mizigo mizito. Aya, njoni kwangu nyinyi nyote mna mizigo mizito, kwa sababu mimi tayari nimewaumbia maisha mapya. Tayari nimewaumbia maisha mapya. Tayari nimewaumbia mizigo ingine ambayo anasema hapo chini, chukueni nira yangu, kwa sababu yangu ni nini? Ni laini. Nitawatoa hiyo nira yako umebeba. Hiyo nira umebeba, Yesu anaitoa kwa sababu ni yeye ana uwezo. Sauti hii tunasikia inasema njooni kwangu, ni ile ile sauti ilisema na iwe nuru, nuru ikawa. Hiyo sauti tunasikia inasema njooni kwangu, ni ile ile sauti ilisema kuwe miti na miti ikawa. Ndiyo ilisema kuwe na uhai na uhai ukawa. Na siku ya leo Yesu anataka kukuumbia huo uhai, akuumbie maisha mapya, akuumbie utajiri, auendeshe gari, uendeshe pikipiki, au umekuwa ukitamani kuiendesha. Bwana asifiwe. Ujenge kaploti umekuwa ukitamani ukajenga. Upate hiyo digrii umekuwa ukitamani kuipata. Kwa sababu Yesu amesema haya, sikia sauti yake, jitoe kwake, mfuate, msikize. Kama vile Petro alipoambiwa haya, aliruka kwa imani. Bwana asifiwe.
Amen.
Ambia mwenzako ruka. Ruka.
Marewe sawa.
Ruka. Ruka kwa imani.
Kaitoro usumbura ya uni.
Yesu amesema njoo.
Sawa.
Yesu amesema njoo. Na hapo utaweza kupata maisha mapya. Huyu Yesu ndiye alisema, mnapokuja kwa makambi, msikuje mkono.
Hapo alitumia mnapokuja, alisema mnapoandaa kwa makambi, kwa sababu anajua mkikuja kwa makambi mnatengenezewa maisha mapya.